Kwa majina naitwa Daniel Chonchori, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Mara. Binafsi ninachoweza kusema ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 46 ya uongozi kimeweza kufanya mambo mengi, ikiwemo sekta ya elimu, tunaona zahanati zimejengwa, lakini pia kwenye barabara tunaona mabarabara yamejengwa, na sehemu zingine ukiangalia kama kwenye elimu shule zimejengwa nyingi sana. Bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo mama ameweka pesa za kutosha pale, tunaona kama Tarime tunapata maji na barabara zote kuanzia Tarime kuelekea Serengeti kule zinajengwa barabara za lami. Kwa kweli kimsingi mimi naipongeza serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunampongeza mama yetu kwa kazi anayoifanya nzuri. Sisi kama makada tunaahidi kwamba tutaenda kupigana naye pamoja, tunaenda kupambania chama kuhakikisha kwamba anapata ushindi ambao ni ushindi wa kutosha, wala sio ushindi wa kubahatisha, kwa sababu kazi anazozifanya mama zinaonekana hata kipofu anaweza kuziona.
Kwa majina naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa CCM, lakini ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kupitia jumuiya ya wazazi. Leo kilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa kama mwanamara tunashukuru Mungu ametusaidia, tumeadhimisha salama, tumefanya kazi nzuri hadi kwenye kuadhimisha kilele hiki cha miaka 46 ya CCM. Lakini kubwa ambalo nimeliona hasa kwa ukanda wa Mara, moja ni kuona mwitikio mkubwa wa wanachama cha Mapinduzi kusimama kwenye nafasi zao, lakini sio tu kusimama kwenye nafasi zao, kutambua kwamba muasisi wa Chama cha Mapinduzi ametoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni faraja na jivunio la kusema tunaposema Chama cha Mapinduzi, lakini tunajivunia kwamba muasisi wake ametokea mkoa wa Mara, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye sasa ni hayati. Lakini si hilo tu, tumeona kupitia hizi sherehe za maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi tumeweza kuyasemea mengi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuyatekeleza. Tumeona imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo mengi yamefanyika hasa kupitia awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi nzuri, tunaona shughuli za kimaendeleo zinaenda vizuri. Shule kulikuwa na changamoto, walimu wapo wa kutosha, lakini wanafunzi wanakaa sehemu nzuri, maana madarasa pia yameboreshwa na madarasa mapya yamejengwa. Lakini si hilo tu, zile shule shikizi ambazo zilikuwepo zimeweza kupewa kibali cha kwanza kupokea wanafunzi au kuruhusiwa kufanya kazi, kupokea usajili. Sasa hivi wanafunzi wameanza kujirista kwenye hizo shule na kupata elimu kwa karibu. Zamani tulikuwa tunategemea mtoto akifaulu mkoa wa Mara aende Ihungo, aende Msomateki, lakini leo sasa shule nyingi za sekondari au kata karibia zote za nchi hii ya Tanzania zina shule za sekondari. Kwa tunasema kwenye upande wa elimu, kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri na elimu imekuwa sasa kila sehemu wa jamii yetu. Sasa zile gharama ambazo zilikuwepo zimepungua. Lakini sio tumeona Chama cha Mapinduzi katika maadhimisho ya miaka 46 tumeona kazi nzuri ya kidato cha 5 mpaka cha 6 sasa hivi wanasoma bila kulipa ada. Ni jambo kubwa, wakati huko nyuma pengine hayakuweza kufanyika. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya wakati tunatimiza hii miaka 46. Kwa kweli tunayaona mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimeweza kuya.
Kwa majina naitwa Peter Amos Busene, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninaona mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu kutokana na utendaji kazi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo katika miaka 46 tunashuhudia mabadiliko makubwa sana ya kimaendeleo, kwa maana ya mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi. Tunaona mabadiliko makubwa sana ya kisiasa, na kwa kweli nisiwe mchoyo wa fadhila, nimshukuru sana mheshimiwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, ambayo hata kwa kushuhudia jinsi watu walivyohudhuria kwenye mkutano huu ni shukrani ya wananchi ya kutambua mchango wake kwa jinsi anavyowafanyia Watanzania maendeleo. Tumeona maendeleo makubwa sana katika sekta ya afya, maendeleo makubwa sana katika sekta ya elimu, maendeleo makubwa sana katika miundombinu na maendeleo ya barabara maeneo yote, vijijini barabara zinapitika. Kwa hilo Watanzania wanasema asante, Na mimi niseme Mheshimiwa Rais, endelea na kazi nzuri, wananchi tumekuona na tunakushukuru sana, na sisi tunakuunga mkono.
Kwa majina naitwa Mseti Philemon Gotora, mimi ni diwani kata ya Bomani niliyechaguliwa mwaka 2020. Kwa maoni yangu kuhusu Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 46 tangu vyama vilipoungana ikaundwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza ni kwamba tumeendelea kuwa wamoja, tumeshirikiana na tunazidi kushirikiana. Hii inaonyesha kwamba CCM ni chama ambacho ni nguli, ni moja kati ya vyama kongwe sana katika taifa letu. Kwanza mimi kama diwani nashukuru maana nilipoingia 2025 madarasa tulikuwa kila tukiingia mwaka wa masomo madarasa yanakuwa yanapungua, lakini kupitia CCM na mama yetu Rais Samia Suluhu tumeweza kupata madarasa zaidi ya 10 ambayo tunajenga, na ni kipindi cha miaka miwili ambayo tumepata madarasa hayo, na zaidi pia tumeendelea kuwa wamoja chini ya mwenyekiti wetu na tunazidi kukijenga chama.
Ni kwamba tuna mshikamano katika chama chetu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kuna mshikamano wa kutosha na kazi inaenda vizuri. Katika upande wa maendeleo, kuna maendeleo yameonekana na maendeleo makubwa. Ni pongezi kubwa ambayo tumefanya kwamba Chama cha Mapinduzi wananchi waendelee kukiamini na kukipongeza kwa kazi kubwa wanayofanya. Mimi naamini kwamba kwa mambo ambayo tumeyafanya ndani ya jimbo letu la Tarime vijijini, hususan katika kata mbalimbali, hususan katika kata yangu, kuna mambo makubwa yamefanyika. Kuna ujenzi mkubwa wa sekondari umejengwa, kuna x-ray kubwa ya kisasa imetoka katika kituo cha afya, na hata madarasa yamejengwa mengi. Kwa hiyo ni mambo vile vile, hata kuna maji katika mji wetu wa Sirari. Na jambo kubwa kabisa katika tunapoadhimisha katika mambo haya kwamba kuna mambo makubwa yamefanyika ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wetu wa Mara.
Majina yanaitwa Remi Pascal Mkapa, ni katibu wa hamasa, tafiti, sera na mawasiliano, umoja wa vijana wilaya ya Tarime. Kwa kweli issue ya mshikamano wa mkoa wetu wa Mara kuhusiana na maendeleo, kwanza nimpongeze sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotukusanya wote sisi kama wanaye kwa ajili ya maendeleo, upendo, mshikamano na amani, hasa hata kwenye vyama vya kisiasa. Kwa kweli kwa hili mama ameupiga mwingi, lakini ni mwahidi kabisa sisi kama wadau wa maendeleo na kama vijana shupavu, vijana wa mkoa wa Mara kutoka Tarime, tunasema hivi 24 25 tutaenda naye bega kwa bega. Hatutapanga watu kama vile hawajielewi. Tutaweka wenye vitu wa serikali wa makini, na ili kwenda kutafuta wabunge na madiwani na yeye mwenyewe kupata kura nyingi za kutosha. Tuna makomrade wa kutosha, tuna viongozi wakubwa, wajumbe wa mikutano mikuu.